Juu, mikono juu, nione mikono juu, mikono juu kwa kiongozi wetu. Wenye miamvuli naomba kuona miamvuli ikipepea juu. Arusha, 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 Arusha oye! Solidarity, mshikamano. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango, wakati katibu anasema ya kwamba alipata maelekezo mahususi kuwatafuta wazee, nataka nimwibie siri, huu mkoa uko chini ya mkono wa Mungu. Wazee wote wako chini ya utawala wa Mungu. Waganga wa mitishamba wote wako chini ya utawala wa Mungu. Naye anayeratibu mipaka ya nchi, aliyeweka anga lisiloweza kushikiliwa na kuta, ndio ametupa hali ya hewa nzuri na tamu ambayo tunaifurahia wana Arusha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo nimeemewa na furaha. Lakini furaha ya kwanza ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutupa uhai. Furaha ya pili ni kwa kuwalinda viongozi wetu wakuu tukiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, mwanadiplomasia namba moja, mwenyekiti wa chama chetu, lakini kama haitoshi, amiri jeshi mkuu na mama wa taifa la Tanzania. Niombe sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kuwaomba radhi wananchi wa mkoa wa Arusha. Uwanja umekuwa mdogo. Huko nje inaambiwa watu ni wengi kiasi kwamba uwanja ungekuwa mkubwa mara tatu, inawezekana tungeweza kufanya Mei Mosi nzuri zaidi ya kila mtu kukaa mahala anapotamani kukaa. Lakini niwaombe radhi wananchi, na kwa sababu Daktari Samia ameyaona na wewe ukiwa msaidizi wake mkuu, wametuletea pesa kutujengea uwanja mkubwa wa bilioni 286 ndani ya jiji letu la Arusha. Ni matumaini yangu ya kwamba kwa miaka miwili ijayo uwanja utakuwa umekamilika, na tutaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, sherehe ya Muungano tunataka kulipiza kisasi hapa Arusha, mtuletee tena ili tuweze kuonyesha upendo na mapenzi na mahaba yetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa chama chetu cha Mapinduzi, na zaidi ya yote kwa Mungu aliyowapa uhai na ulinzi.